Na ripoti kutokea hapa visiwani Zanzibar, na hapa tulipo ni nje ya ofisi za Baraza la Sanaa Zanzibar BASFU, ambapo Baraza la Sanaa Zanzibar BASFU limefanya msako wa siku tatu visiwani Zanzibar. Kumbuka kwamba Baraza la Sanaa Zanzibar ndiyo baba wa sanaa hapa visiwani Zanzibar, na kugundua mambo mbalimbali ikiwemo tabia ambayo imeonekana kushamiri hapa visiwani Zanzibar ya magari ambayo yanaonekana kwenda kwenye shughuli mbalimbali za mipira. Kwenye magari hayo hujazwa wanawake ambao huvalia vijora na huku wakionekana kucheza na kuonyesha maungo yao, jambo ambalo limeonekana kushamiri hapa visiwani Zanzibar. Leo hii katibu wa Baraza la Sanaa Zanzibar BASFU amezungumza na Ayo TV kuhusiana na tabia hiyo ambayo imeshamiri visiwani Zanzibar na kusema msako ule ambao uliofanyika kwa siku tatu umeweza kubaini mambo kadhaa, kama hapa anavyoanza kuzungumza. Hizi ni ripoti za AyoTV hapa Zanzibar. Mimi naitwa Said TZA.
Kufuatia tabia iliyojengeka kwa baadhi ya makundi mbalimbali ya vijana kukodi magari hususan mafuso, lakini baadhi ya kati wanachukua mafuso, mabasi na hata baadhi ya gari kama vile Town Hiace, wanakuwa wanaingiza mle makundi mbalimbali kama mabeni, vidumbaki, lakini wakati mwingine wanaweka ma DJs na maspika makubwa. Badala yake kuna vijana wa kike ambao hawa tunasema wanaandaliwa na kukatiwa sare maalum ikiitwa kwa jina maarufu vijora. Wanaingiza humo, wanakwenda katika maeneo mbalimbali. Kwa mwamvuli unaotumika sana ni aidha wanakwenda kwenye mashindano ya mipira au katika baadhi ya wakati mwingine kwa shughuli za kijamii wanaenda harusini kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Lakini sasa kinachofuatia mle kunakuwa ni watu ambao wanatembea barabarani humo, wanapiga zile ngoma, wanacheza, wengine tunapata taarifa kwamba au tunakuwa tunaona wanajimwagia maji, na hasa ndugu zetu wanadada, jambo ambalo linakuwa sio sawa, hususan kwa sisi watu wa utamaduni na sanaa. Sanaa hazifanywi vile, utamaduni hautaki yale. Kwa hiyo kwa kushirikiana na mamlaka tumepinga haya mambo na kupitia hii operation maalum ili kuhakikisha kwamba maadili yetu, desturi zetu na utamaduni wa Zanzibar unabaki salama, unabaki ule ambao halisi tunaojua sisi kama Wazanzibari. Inawezekana kwamba kweli utamaduni unatembea, jamii inabadilika, lakini kwa mwenendo huu sio sawa. Kwa hiyo sisi kama baraza tumesimamia hili na tunachukua hatua. Operation ilikuwa ya siku tatu kuanzia siku ya Ijumaa na tukamalizia Jumatatu, Ijumaa tukamalizia Jumapili, katika maeneo ya mkoa wa Mjini Magharibi ndani ya wilaya hizi tatu, lakini pia tukaifanya katika wilaya ya Kati, na ndo tukafanikiwa kuzuia karibuni gari 7 yakiwemo mafuso matatu ambayo mpaka sasa hivi tumeweka katika kituo cha polisi Madema. Waliohusika na matendo haya wakiwemo wamiliki wa mafuso yale, lakini pia wale ma DJs, lakini pia madereva ambao walishiriki kwa pamoja, ukizingatia mmiliki wa fuso haya magari, lakini pia dereva ambaye alikuwa anaendesha, lakini pia wale ma DJ ambao waliingiza muziki na maspika yale. Lakini pia tunaendelea kushirikiana na jeshi la polisi kuona wale ambao walikuwa wakicheza tutaweza kuwafikiaje. Lengo la operation hizi ni kudhibiti haya mambo kwa sababu hayatakiwi na yapo kinyume na sheria yetu ya Baraza la Sanaa, lakini pia maadili, mila na desturi. Haya mambo hayako salama na hayako sawa. Operation endelevu pamoja na hatua mbalimbali za kutoa taaluma kama hii kwa wananchi na jamii kwa ujumla wa Zanzibari kwamba haya mambo tuyapige vita kwa pamoja. Wananchi ama kiongozi yoyote wa taasisi yoyote, basi tuna dhamana ya kusimamia utamaduni wetu pamoja na sanaa zetu ziwe za burudani na zisiwe shida kwa wananchi. Lakini pia tuna mikutano ya taaluma. Tumeweza kukutana na makundi mbalimbali ya wananchi kuwapa taaluma juu ya kukemea mienendo yoyote, ukiachia hii ambayo naizungumza ya kukodi mafuso, ya mienendo yote ambayo inaashiria ni uvunjifu wa mila, maadili na desturi kwa vitendo kama hivi pengine vya uchezaji ngoma au shughuli nyingine ambazo haziko sawa kimaadili. Pamoja na kuwaita na wapo sasa hivi katika jengo letu hili, hatua ni kwanza tumewazuia leseni zao wasifanye shughuli za sanaa na burudani mpaka baraza tutapokaa na kutoa maelekezo zaidi kwao. Hiyo ni hatua kwanza. Lakini mbili ni kwamba hawa wametozwa faini kwa mujibu wa sheria, watatakiwa kulipa kiwango fulani cha fedha ili iwe ni adhabu. Na hii pia tunataka kupeleka message kwa wengine ambao wana tabia kama hii. Lakini kama nilivyotangulia kusema ni kwamba tutaendelea na tunaendelea kuwafuatilia wengine ambao wana mienendo kama hii, na ndio maana nikasema pale mwanzo kwamba operation ni endelevu na Tumejipanga kwamba kila mwisho wa wiki, kwa sababu ndio tumebaini shughuli hizi za watu kukodi magari kwenda kwenye mashughuli mbalimbali ya kijamii. Ni shughuli wakati mwingine zinakuwa ni salama, watu wanakwenda kwenye mipira, ni jambo zuri. Kuna makombe huko, ushindani tofauti, ni jambo zuri, linaleta hamasa, michezo ni kila kitu. Lakini pia sanaa zetu na sisi tunasema ili jambo linoge, maana yake uwepo wa sanaa na burudani. Tunahimiza mambo haya ya sanaa na burudani yafanyike, lakini yafanyike katika ule ubora ambao au katika ule uhalisia wake. Sasa mwisho wa wiki tunaendeleza hizo operation kuhakikisha kwamba tunadhibiti, na kwa sababu kweli tumebaini yako magari ama wananchi wanakodi magari wanakwenda katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tutaendelea kuchukua hatua kadhaa wa kadha. Moja ni kuzuia, lakini ikibidi sasa pia faini kali zitatumika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hizi tabia zinakomaa ndani ya Zanzibar na jamii yetu ibaki salama juu ya matendo ambayo ni kinyume cha mila, maadili na desturi pamoja na utamaduni wetu.